Asanteni sana for the continued support. Jamaa, nawashukuru sana by the way. Piga subscription yako mzuri na piga share. Ambia tu rafiki yako ashare na nitafurahi. Nilipata ka setback kidogo jamaa. Hey bana, nilipoteza mic. Lakini si ni hivyo, hali ya life. Naanza tena. We will be somewhere. Nataka kuongelea Champions League football tulicheza juzi na Premier League weekend. Champions League game week 4 na Premier League game week 11. Arsenal ilicheza na Slavia Praha juzi, wakashinda 3-0 away from home. Arsenal by the way kuna injuries mob, ni venye watu hawa realize. Kuna injuries mob sana. First, ma players wengi tumeumia sana, we are struggling with injuries, but we thank God tulipata 3-0 win. Merino akafunga brace. Results zingine, Chelsea walipiga draw ya 2-2 na Qarabag. Man City ikapiga Borussia Dortmund 4-1. Liverpool ikapiga Real Madrid 1-0. Newcastle ikapiga Bilbao 2 goals to 1. Then finally Spurs ilipiga Copenhagen 4 goals with a red card. It was interesting with the red card. Nimesema tu timu za Premier League because it's my niko concerned sana hizo timu za Premier League. Ukiangalia game ya Slavia Praha na Arsenal, game ya Slavia Praha na Arsenal actually tulianza game walikuwa wametumia kidogo, lakini tuligrow in the game tukapata Merino na hiyo nini Merino na ile na venye Merino unajua hatujui venye Merino, yani that is a player, very unpredictable player. Most of the people hata hawajui strength ya Merino. Merino, for example, when he is playing the midfield, they always say he slows the game. However, jamaa venye anacheza hapo mbele anazifunga, na we will have to depend kwa him kwa games zinakuja, kwa sababu of course tumepoteza Gyökeres, tumepoteza Kai na at least Gabriel amerudi training, but tunamtegemea hapo bado. Ukiangalia game ya Chelsea na Qarabag, Chelsea, I don't know if they underrated it or they underrated this opponent or because hata midfielder wao kwanza na Caicedo wao, but he had to come in early because Lavia aliumia. Second half wakaingiza kina Enzo, kina Garnacho, but still hawakuweza sneak out the win. However, Qarabag is a team I think Chelsea should win with any squad. Juu ukiangalia kuna away games wanaenda na wako na big teams. They should be getting away with this against opponents like Qarabag. Ukiangalia game ya Man City na Borussia Dortmund, I think Phil Foden is coming back to be the Phil Foden we knew. Alikuwa na two good chances, two clear and clean shots. In fact, he was among the players of the week. He played very well. Alicheza poa by the way. Na 4-1, it was impressive. Then the game of the week, especially the game of Tuesday, was Liverpool against Madrid. Ile game ya Liverpool na Madrid, I think Madrid have Courtois to thank kwa sababu aliwapigia masave mingi sana, mingi. Save aliwapigia ni mingi, especially against Dominic Szoboszlai. Ni kama walikuwa wamekosana nini? Jamaa aliwapigia masave. I think 1-0 was a fair result for Madrid. It was a fair result for Madrid kabisa. It was fair. Ukiangalia hata chance walipata yenye Kylian alipata, it was anyway. Then Newcastle walipiga Bilbao 2-0. Spurs walipigwa red, lakini wakakuja wakashinda against Copenhagen. Wakashinda 4, mabao 4. It was a big statement. Ukiangalia kwa table ya Champions League sasa hii, Bayern Munich wanaongoza wakifuatwa na Arsenal as number 2, na kwa timu za Premier League Man City ni number 4, hapo PSG of course wako number 3, lakini mkutano na timu za Champions League za Premier League for now. Then kuna Newcastle, alafu Liverpool wako number 8, Tottenham wako number 10, na Chelsea wako number 12. As you know, top 8 wanapewa bye kwa hiyo playoff, na from 9 to 16 na from 9 to 24 wanacheza two-legged home and away playoff. We will see what will happen from there. And now to the Premier League, game week 11 Premier League. We have very interesting games kwa Premier League. Ukiona early kick-off ya Premier League itakuwa in for Manchester, wanasema hao sasa wanacheza kwa ligi kwa Manchester wanacheza na Tottenham, na ni early kick-off pale uwanja wa Tottenham. Alafu kuna Everton wanacheza na Fulham. West Ham wanacheza na Burnley, Sunderland wanacheza na Arsenal, Chelsea wana Wolves kumaliza game ya Saturday. On Sunday Villa wanacheza na on Sunday kuna Villa wanacheza na Bournemouth. Sorry, Villa wanacheza na Bournemouth. Then Brentford wako na Newcastle. Then kuna Man City wanacheza na Liverpool, game of the week. Leeds wanacheza na Nottingham Forest. Then Crystal Palace wanacheza na Brighton. Ukiangalia hii game week 11, so interesting kwa sababu top 4 are meeting, top 4 teams are meeting. Number 1 is meeting number 4 and number 2 is meeting number 3. Arsenal is yet in November. Arsenal iko concede sana, and they are playing a very informed Sunderland with the Granit Xhaka. Granit Xhaka is an Arsenal player, mwenye is a former Arsenal captain, akaenda Bayern, akakuja, is very informed. Amecheza poa, by the way, amecheza amerevamp hiyo team, if I have to say. Ukiangalia Tote na Manchester United, Manchester iko in form. Hata ukiangalia sahii coach wao Amorim na Mbeumo wamepewa player, one of the a player na manager of the month. Sasa wako na ile motisha, wako na motisha by the way. Na Tote nayo last season ilipiga Manchester, and Tote is the reason why Manchester United is not in the Champions League. Wako bado na hiyo motisha waliopiga kwa finali ya Europa, waliwapiga kwa ligi home and away. So like the last four games Manchester watapiga Tottenham. Sasa nani ali kick off kesho? I don't know how itakuwa. Wewe unasemaje? Mimi nashindwa itakuwaje, but it is what it is. Game of the week, Man City versus Liverpool. Liverpool imepiga Man City. Liverpool imepiga Man City in the last four meetings. Manchester City haijaweza kupiga Liverpool. Last season iliwapiga home and away, and the other season wakadraw. So it's an interesting game for the neutrals and for Arsenal fans. Tunasema the neutrals and the Arsenal nini, it will be an interesting watch, and I think we just hope or wish they both lose, but tutaona the results venye itakuwa. Otherwise mi nawashukuru tu sana, tutakutana after tuone Arsenal iko. Na by the way, na jezi ziko iko college jacket iko, mbona piga tu order utazipata kwa bei nafuu. Otherwise nawaomba sana mnipigie subscription pale, mpigie share na mpigie like, kwa sababu hapo hivyo ndio tunajengana. Tuna crawl but tunajengana pole pole. Otherwise, thank you very much and may God bless you.